Polisi cha Gigiri. Polisi wamemtia mbaroni mwanablogu maarufu Cyprian Nyakundi kwa madai ya kujaribu kuilaghai benki ya Victoria kiasi cha shilingi milioni 17.5. Polisi wanaarifu wakati wa kutiwa mbaroni kwa mwanablogu huyo alipatikana na shilingi zaidi ya milioni 1 ambazo alikuwa tayari amelipwa na wasimamizi wa benki hiyo ambao walikuwa wamemwekea mtego wakiwajumuisha polisi ili kumnasa. Nyakundi aliripotiwa kuwa alikuwa amechapisha taarifa tatanishi kuhusu benki husika katika blogu yake, kisha baadaye akadai kulipwa pesa hizo ili kuifuta taarifa hiyo ambayo ingeiharibia sifa benki hiyo. Wametiwa mbaroni akiwemo na jamaa mwingine na sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri wakitarajiwa kufikishwa mahakamani kesho.
And we agreed that today, Monday, would be the best day for them to come for this money. So today at about 11:30 a.m. we went to Westgate Mall, the meeting point where they were to receive the money. And we laid a trap. And indeed, the two characters, or the two men came, that is Cyprian Nyakundi and Emmanuel Ongera. And as they went upstairs, they received the money, but we are in constant communication with the management. And we got information that they had already received the money, and as they were coming downstairs, we waited for them, we arrested them.
I thank them most sincerely for a sterling job that they have done in helping us to catch the perpetrators of these malicious blogs that they were posting with a view of extorting money from the institution.